Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na kusimamia mifumo ya kiusalama. Mifumo hii ni ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini inaendelea kufanya shughuli zake za msingi za kiupelelezi, ikiwa ni pamoja na kufuatilia watu mbalimbali wanaopanga njama au watu ambao wamejengeka na fikra kwamba kila inapofika mwishoni mwa mwaka na karibu na sikukuu za mwaka mpya pamoja na Krismasi kwamba lazima yatokee matukio, na matukio yenyewe yanahusisha na vitendo vya uporaji kwa kuchukua pesa kwa kisingizio kwamba sasa ni mwisho wa mwaka na maandalizi ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubaliani na fikra au mitizamo hiyo, na kila atakayejihusisha na njama hizo au kushiriki katika vitendo vya kihalifu atakamatwa na kushughulikiwa haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi kanda hii maalum ya Dar es Salaam tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2020 limemkamata mtu ambaye amefahamika kwa jina la Deodatus Tadeo Lubela maarufu kama Baba Banzi. Huyu ni mhasibu wa kampuni ya Kichina iitwayo Your Home ambayo ipo maeneo ya Keko, Ilala, jijini Dar es Salaam. Kampuni hii iko maeneo ya Keko, Temeke, jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu Deodatus Tadei Lubela maarufu kama Baba Banzi amekamatwa kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa serikali ambaye ni afisa wa polisi. Tarehe hii 14 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 8:30 mtuhumiwa huyu alifika kwenye kituo cha polisi cha Chang'ombe na kutoa taarifa kwamba amevamiwa na majambazi na kuporwa pesa shilingi milioni 60 ambazo alikuwa tayari amezitoa kwenye benki ya CRDB ambayo ipo eneo la Tazara, Temeke. Mtuhumiwa alidai alitumwa na kampuni hiyo ambayo nimeitaja Your Home, ambayo ni kampuni ya Wachina, kwenda kuchukua pesa baada ya kupewa cheki tatu na kila cheki ikiwa na thamani ya shilingi milioni 20. Aliendelea kudai baada ya kuchukua pesa hizo, akiwa mita 100 kutoka kwenye benki hiyo, alikutana na majambazi ambao walikuwa na gari Noah nyeusi, wakamnyang'anya pesa hizo na kumuingiza kwenye gari kwa nguvu, wakamshambulia, wakaenda kumtupa kwenye makutano ya barabara inayokwenda Mbezi pamoja na Pugu na kumpora pesa ile. Alidai baada ya tukio hilo alifika kituo kidogo cha polisi cha Gongo la Mboto na kuomba PF3 ambayo alichukua kwenda kufanya matibabu, na baada ya matibabu akaamua kutoa taarifa ya kina kwenye kituo cha polisi cha Chang'ombe juu ya unyang'anyi uliofanywa na majambazi hao. Makachero wa jeshi la polisi walichunguza kwa kina taarifa ile na kuitilia mashaka makubwa, lakini hakukuwa na ubishi kwamba mtu huyo alikuwa na majeraha madogo kwenye mkono na shavu lake la kulia, lakini pia hakukuwa na ubishi kwamba kwenye kampuni yake alipewa cheki tatu kila moja ikiwa na thamani ya 20,000 kwenda kuchukua kwenye benki ya CRDB, na hakukuwa na ubishi pale benki alipewa milioni 60 ili aondoke nazo na kwenda kwenye kampuni. Ubishi uliojitokeza ni namna ya jinsi alivyotoa taarifa na jinsi ambavyo tukio lile lilitiliwa mashaka, huku ulinzi katika jiji la Dar es Salaam ukiwa umeimarishwa kwa kiwango cha juu. Baada ya kumhoji kwa kina, ilibainika taarifa zile za kuporwa pesa zilikuwa za uongo, licha ya kwamba kweli alikuwa amechukua pesa shilingi milioni 60 ambazo zilikuwa ni za kampuni ya Kichina ya Your Choice. Alihojiwa kwa kina na baadaye alikiri kwamba baada ya kuchukua pesa zile alikwenda kuzificha maeneo ya Chanika, na baadaye akachukua bisibisi akaenda kwenye makutano ya barabara ya Pugu na Mbezi na kuanza kujijeruhi na kutengeneza majeraha ambayo alifika nayo kwenye kituo cha polisi kidogo cha Gongo la Mboto na kupewa PF3 kwa ajili ya matibabu na baadaye kutoa taarifa ile rasmi kwenye kituo kikuu cha polisi cha Chang'ombe. Pesa zote ambazo alidai kuporwa, baada ya kuhojiwa kwa kina, alikwenda kuzionyesha maeneo ya Chanika na zimepatikana, na mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi wote na kuwakumbusha kuwa kutoa taarifa za uongo kwa afisa yoyote wa serikali ni kosa la jinai, na ikichunguzwa ikabainika kwamba taarifa ile ni ya uongo, basi mtuhumiwa anaweza kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, tunalo tukio lingine la pili ambalo na kujifanya ni maafisa wa serikali, wengine maafisa wa polisi, wengine maafisa usalama, ambao wamekuwa wakikamata watu ovyo, kuwaingiza kwenye magari, kuzunguka nao mitaani na baadaye kuwalazimisha watoe pesa ili waweze kuachiwa baada ya kupewa tuhuma mbalimbali za uongo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likifuatilia kwa karibu taarifa hizi na kufanikiwa kumkamata mmoja wa watuhumiwa hao ambaye amefahamika kwa jina la Joseph James. Huyu ana umri wa miaka 32, ni mkazi wa Kijitonyama, ambaye amekuwa akijifanya kwamba yeye ni afisa wa polisi wa upelelezi kutoka makao makuu ya upelelezi Dodoma, na kwamba yupo kwa kazi maalum. Mtu huyu na wenzake wamekuwa wakitumia gari lenye namba za usajili namba T 550 DST ambalo nalo limekamatwa. Wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali, wakati mwingine wakijifanya maafisa wa usalama wa taifa, wakati mwingine maafisa wa TRA na wakati mwingine maafisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya polisi, na kuwakamata watu mbalimbali kwa tuhuma mbalimbali za uongo na baadaye kuwaomba pesa kwa nguvu, swala ambalo halikubaliki na ni kinyume cha sheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaomba wananchi waendelee kutoa taarifa mbalimbali juu ya watu wa namna hii, na tutafuatilia kwa haraka kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Mwisho, jeshi linaendelea kusimamia mifumo yake ya kiusalama kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarika katika jiji la Dar es Salaam na kwa ujumla Dar es Salaam katika kipindi hiki bado iko salama.